Nyavu zenu. Yesu
Nasibu ndugu yangu, karibu ndugu yangu, karibu ndugu yangu.
Alimwambia Simoni, mpaka kilindini.
Hey! Hey! Pasta Nasibu oye! Bwana mkubwa, tumefanya. Ngoja kidogo, mchungaji Nasibu, mchungaji Nasibu, mchungaji Nasibu. Njoo ndugu yangu, njoo ndugu yangu.
Tusipate kitu.
Bwana mkubwa,
Tumefanya kazi ya kuchosha usiku.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Kwa muda mchache sana, nataka niwafungue watu fahamu ambao mnaamini au mnaelewa hivyo kwamba huyu binti Christina Shusho ni Mkristo, kwamba anayoyafanya yani ndivyo Wakristo wanavyofanya au walitakiwa kufanya au ndio imani ya Kikristo inavyotaka kuwa. Huyu sio, huyu Christina Shusho sio. Anaimba tu Bwana kwa neno lako nashusha nyavu, lakini anayoimbia anaimba kwa ajili ya fedha. Haimbi kwa nia au kwa lengo la kwamba anamwimbia Mungu au anaitangaza Injili. Anaimba ili apate fedha. Ndio maana ni mwepesi sana kujichanganya kwenye mazingira yote ya uovu. Huyu ni wa sinagogi la shetani. Wakristo wanabidi mfunguke akili. Mtakuwa mnamfuata mtu na kuona kwamba huyu naye ni mtumishi wa Mungu, atawachota kwenye unafiki wa ujinga wake, na anaweza kawafanya watu wengi mkawa wanafiki, mkaenenda kwa tabia anazoenenda nazo yeye, ili hali ni tabia za uovu. Mwisho wa siku mtakuja mjutie na kulia kilio cha kusaga meno, mkizani kwamba ni mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu hawakuwa kama alivyo Christina Shusho. Huyo mimi namuona ni muhuni fulani tu. Ni muhuni fulani tu, ikabidi tu aende akaimbe tu nyimbo za Bongo Flava ajulikane tu kuliko kulitukana jina la Kristo. Sitakuwa wazi, yani sitakuwa radhi kuona jina la Kristo likitukanwa na mimi nikakaa kimya. Nikiona nitapiga kelele na kuonyesha kwamba huo ni uovu wa Christina Shusho, ni uovu. Ufunuo Yohana 2 mstari wa 9 anasema, naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Najua matukano yao ya hao wanaojiita ni Wakristo, lakini sio. Mambo wanayoyafanya ni matusi kulitukana jina la Kristo. Kumwita Nasibu au Diamond, kumwita mchungaji, kumwita pasta, unakuwa na vigezo gani wewe? Unakuwa na vigezo gani mwana wa Ibilisi? Umechukua vigezo gani wewe mwana wa Shetani? Christina Shusho mwana wa Ibilisi, unachukua vigezo gani vya kumwita mchungaji Diamond? Nasibu kumwita mchungaji kwa vigezo vipi? Usiwapotoshe watu, usipotoshe umma, usipotoshe watu wanaomtafuta Mungu, usipotoshe watu wenye imani dhaifu. Acha huo shetani mara moja. Kaimbe Bongo Flava huko, julikane tunaimba Bongo Flava. Fungukeni fahamu zenu. Hakuna mtumishi wa Mungu, ukisoma katika maandiko, hakuna mtumishi wa Mungu aliyekuwa na mienendo ya kipumbavu pumbavu kama huyu binti. Huyu anaimba ili apate fedha, haimbi kana kwamba anaitangaza Injili. Heri mtu yule atakayekuawa tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake, maana kazi zake zitamshuhudia. Na Kristo anakuja na malipo, na kila goti litapigwa na kila mtu atatoa hesabu ya matendo yake. Maranatha.